Mapema hii leo Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Daniel Chongolo ametembelea shule ya wasichana ya Ifunda na kuagiza halmashauri kuanzisha benki ya matofali kwa lengo la kusaidia ujenzi wa baadhi ya mabweni yanayohitaji kujengwa shuleni hapo.
Wote kusema hii ndio line ya kuuza tofali, lakini kitendo cha serikali na uongozi wa kata kuona umuhimu wa kuchangia tofali ninakipongeza sana, lakini pia na wananchi kuchimba msingi, hilo ni jambo kubwa. Lakini muende mbali, tengenezeni benki ya tofali. Halmashauri, tengenezeni mazingira, tengenezeni vikundi vya vijana, vijana wa UVCCM mpo, hiyo ndio kazi ya msingi ya vijana. Wekeni makambi, hawa jamaa watafute chakula, wawatengenezee chakula, nendeni mkafyatue tofali, mzipange, mzichome, ili tuwe na benki kwa ajili ya miradi ya serikali. Miradi fedha inavyokuja inafanya pesa kidogo na nyingine inabaki kwa kufanya mambo makubwa zaidi. Hayo ndio mambo tunataka.
Lakini naye mkuu wa mkoa wa Iringa Halima Dendego amesema kuwa tayari fedha zimekwisha tengwa ili kuweza kukamilisha ujenzi wa shule zilizoainishwa.
Upande wa msingi nilisema kwa mkoa bilioni 2.6 kupitia mradi wa Boost, lakini kwa sekondari tuna SEQUIP bilioni 3.4. Kazi kubwa inafanyika na mafundi wako site. Miundombinu hii inatakiwa kukamilika kati ya mwezi wa 6 na wa 8 kulingana na program na watoto wanaotarajiwa. Tukuhakikishie miradi yote hii itakamilika kwa wakati na watoto wote tarajiwa wataingia shule kama ilivyotarajiwa.
Katibu Mkuu Daniel Chongolo yuko ziarani mkoani Iringa na leo ikiwa ni siku ya tatu kwa lengo la kufuatilia ilani ya uchaguzi. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.